MBTV, dira ya maisha yako.
Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ama khutba ambayo kwamba nataka niigusie leo inasema alhajju yudhakkiruna bilyawmil akhir, ibada ya hija inatukumbusha na siku ya Kiyama. Kitu pekee ambacho kwamba kinamfanya muumini aweze kutofautiana na asiyekuwa muumini ni ile natija inayopatikana baada ya yeye kuamini kuna siku ya Kiyama. Ikiwa muumini anaamini hivyo na anayakini na hilo, basi yafanya bidii afanye mazuri, kwa sababu kuna siku atahesabiwa na kuna siku mazuri aliyoyafanya na maovu aliyoyafanya atakabidhiwa faili lake. Lakini nasikitika kusema leo Waislamu wengi tunaamini kuna siku ya Kiyama na tunaamini kwamba tutafufuliwa tuhesabiwe, lakini imani yetu hiyo haichangii kupatikana tofauti baina yetu na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu utapata hawasali kwa sababu sivyo hivyo itikadi yao inavyosema, na anayeamini Uislamu pia hasali, bal huenda waliokuwa na afadhali ikawa swala yao ni Ijumaa, ikimalizika Ijumaa wangojee Ijumaa ijayo. Asiyekuwa Muislamu anafanya uchafu mwingi na aliyokuwa Muislamu yamuiga yeye kufanya hayo machafu. Tunaweza sema labda wale hawaamini kuna siku ya Kiyama, pia hawaamini kwamba watarudi wahesabiwe, ndo maana wanakuwa free kufanya chochote wanachokitaka. Na sisi je, tunaoamini, mbona tunafanya yale yote tunayoyataka bila kujiuliza kwamba kuna siku Allah aliyoisema, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Siku ambayo kwamba nafsi itapata yale mazuri aliyoyafanya, itaorodheshwa na ataletewa, atayaona bila ya kupungua chochote na kuongezeka chochote, kwani wale wanaotuandikia hawachukuliwi na hawa. Hakuna yoyote atapendelewa aandikiwe asichokuwa nacho, wala hakuna yoyote atachukiwa apunguziwe kizuri alichokuwa nacho. Siku hiyo itafika. Na mmoja katika wasomi yafuatwa yaambiwa fulani yakutusi sana, asema mimi sibabaiki, kwa sababu hizo ni nyaraka zake yuwazijaza, na yeye mwenyewe ameamua kujaza kwa mabaya. Kwa hiyo mimi sitashughulikia kujitakasa, kwa sababu yeye shaamua ajaze nyaraka zake kwa kunitusi mimi. Sasa sisi huenda yale tuliyoyafanya jana tumeyasahau, lakini mbele ya Allah hakuna chochote kinachosahaulika. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekihifadhi katika kitabu. Ndio kaona hata Allah kututia imani aturudishe nyuma, tuzidi kuzinduka na kuomba msamaha, anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni zaidi siku ambayo kwamba mutarudishwa nyinyi kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyachuma na nyinyi hamutakuwa Ni wenye kudhulumiwa. Waislamu, ibada ya hija inatukumbusha na siku ya Kiyama. Laisa kamithlihi ibada, faqad faradha Allahu subhanahu alhajja fi al-umri marratan wahida. Si kama ibada nyingine hii ibada ya hija, kwani Allah ameifaradhisha ibada hii katika umri mara moja. Wa huwa ruknun min arkani al-islam yataallaqu bimakanin muqaddasin wa zamanin fadilin wa a'malin muhaddada. Na hii ni nguzo katika nguzo ya Kiislamu iliyofungamana na sehemu takatifu na zama bora na amali maalum ambazo kwamba mtu anatakiwa azifanye katika ibada hii ya hija. Anzala Allahu subhanahu suratan kamilatan lihadha ar-rukni liahamiyatihi. Allah ameteremsha sura iliyokamilika, na sura hiyo jina lake imebeba jina la Suratul Hajji. Ndo sura pekee ambayo kwamba jina lake ni katika moja katika ruknu tano za Kiislamu. Wa min alajibi fi hadhihi sura, na jambo linaloshangaza katika sura hii ni sura ambalo kwamba kichwa chake imetaja ikasema Suratul Hajji, sura ya hija. Ilikuwa moja kwa moja ukifahamu hicho kichwa upate kutabiri sura hii itaanza kwa njia gani. Useme huenda ikaanza kuelezea miezi ya hija ni yapi, huenda ikaanza kuelezea Arafa ni nini, huenda ikaanza kuelezea watu wanatakikana waende Mina lini, kwa sababu kichwa imebeba ni haji, ibada ya hija. Lakini subhanallah, mwanzo wa sura pamoja na kuwa imeitwa Suratul Hajji, Allah ameanza kwa kusema ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim. Enyi watu, mcheni Mola wenu, yatekelezeni yale Allah kawaamrisheni, wacheni yale Allah kawakatazeni. Hakika mtikiso wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Wa idha wasafa al-azimu bi anna ash-shay'a huwa al-azimu fala yakunu lana raibun fi hadha ash-shay' bi'adhamiyatihi. Ikiwa Allah aliyokuwa mkubwa amesifu kitu kwamba hichi kitu ni kikubwa, basi hatutakiwi kuwa na shaka kwa namna yoyote kwamba kitu hichi ni kikubwa kweli. Sura hii imeitwa Suratul Hajji, lakini imeanza kwa kuelezea mambo yatakayofanyika siku hiyo ya Kiyama. Hunaka tashabuhun ajibun baina alhajji wal yawmil akhir, kunao kufanana baina ya hija na siku ya Kiyama. Falhaju yakhruju muwaddi'an ahlahu wa hadha yudhakkiru bimufaraqatihi lahum hala khurujihi min ad-dunya. Yule anayehiji akitoka anawaaga watu wake, na hii inakukumbusha kama wakati ule unapotolewa roho yako unaagana na watu wako. Na hili limefanana zaidi na siku ya Kiyama, kwa sababu zamani ilikuwa watu wakisafiri kwa vipando vya kawaida, si ndege, si magari, si meli, si maboti, la, ilikuwa ukisafiri na farasi au na punda au na ngamia au na miguu uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Na mtu ilikuwa anatoka nyumbani kwake ikiwa amenuia kwenda haji, anakuwa katika mwendo kwa muda wa miaka, kwa muda wa miezi 11. Ashapiga mahesabu, mwaka ujao nataka kwenda haji, basi anajiandaa tu kabla haijafika Jamadul Ula, kabla haijafika Rabiul Awwal, hapo nyuma kabisa tayari yuanza kutoka ikiwa amejiandaa na safari ya kwenda haji. Kitambo afike kule, muda wa hija umefika, miezi 11 yuwatembea kwenda afanye ibada yake ya hija na ajiandae tena miezi 11 yujiandaa kurudi nyumbani kwa watu wake.
Ndio imekuwa hii ibada ya hija inatukumbusha siku hiyo ya akhira ya kiyama, kwa sababu kiyama kinaanza tu wakati unapotolewa roho, kiyama kishaanza. Unawaaga watu wako ukaenda haji, lakini pale unapotolewa roho pia unatakiwa uwe ushaandikia nyasia watu wako. Lakini wenye hekima walitangulia kusema kwamba kufarikiana kwa kifo si kufarikiana kikamilifu, kwa sababu siku ya kiyama watu wataonana, lakini kufarikiana kiukamilifu na kufarikiana kunakohuzunisha zaidi ni wakati ule fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Mtoto aone mzazi wake yuenda motoni na yeye yuenda peponi, na mzazi aone mtoto wake yuenda motoni na yeye yuenda peponi, na kila tunaowapenda tuwaone wanaenda sehemu tofauti na ile tunaoenda sisi. Hapo ndipo tutakapokuwa tumefarikiana kikweli, na hapo ndipo tutahuzunika zaidi sisi. Na Allah tujalie sisi na familia zetu tubahatike na tuipate taufiki ya kuipata rehma ya Allah, tuwe pamoja peponi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na naendelea kusema wayajtamiu alhujjaju fi Arafa, na mawale mahujaji wanakusanyika sehemu ya Arafa wakiwa wananyenyekea, wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja ana tatizo lake tofauti na tatizo la mwenzake, na kila mmoja anaongea lugha yake tofauti na lugha ya mwenzake, na hawa wote wanamuomba Allah mmoja peke yake. Ndo Abdullah ibn Umar alikuja kaulizwa, akaambiwa inakuwaje Allah ni mmoja na viumbe wake wote wanamuomba yeye mmoja kwa lugha tofauti, wanamuongelesha yeye mmoja, kisha kwa wakati mmoja yeye awasikilize na awafahamu? Akajibu kwa hikma na busara akasema, kama vile anavyowaruzuku wote kwa wakati mmoja, hali kadhalika ana uwezo wa kuwasikiliza wote kwa wakati mmoja. Katika kiwanja hicho hakuna tajiri wala maskini, hakuna ambaye kwamba yuko karibu na bosi wala aliyekuwa mbali na bosi, hakuna ambaye kwamba atatetewa na katibu aekwe karibu amwone bosi kwa haraka kwa kumweleza matatizo yake, wala hakuna mtu atakwambia bosi wakati huu amelala yuwapumzika. Allah tabaraka wa taala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kila wakati wafurahika akiombwa na waja wake, tofauti na binadamu. Ukitaka mwanzo kukasirikie ni pale utakapoanza kumweleza shida zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Wakadhalika yaumul hashri yuhsharu an-nasu fi sa'idin wahid, kama vile wao wamekusanyika sehemu moja wakinyenyekea kwa Allah, na hivyo hivyo siku ya Kiyama watu watakusanywa kwa kiwanja kimoja wote. Watu watakusanyika kwa kiwanja kimoja wote, na wote wakiwa kwa hali moja, uratan hufatan ghurla, ikiwa sote tuko uchi. Kama badana awwala khalqin nu'idu, kama vile ulivyoingia uchi ndivyo utakavyofufuliwa uchi. Kama vile umetoka kwa tumbo la mamako uchi, utatoka kwa tumbo la ardhi uchi. Kama vile umetoka tumboni mwa mamako hujatairiwa, utatoka katika tumbo la ardhi hujatairiwa. Tofauti kule unatoka ukiwa mdogo na unaanza duniani hapa ukiwa mdogo, kwa sababu dunia ni duni, ndio maana lazima uanze ukiwa mdogo. Lakini akhera kwa kuwa ni jambo kubwa, moja kwa moja ukitemwa na tumbo la ardhi, basi unakuwa wewe unaenda mbio tu. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, kila mmoja akitoka yuenda mbio. Yauma yafirru almar'u min akhi, kila mmoja yomkimbia ndugu yake, mke wake, mamake na mama yomkimbia watoto wake.
Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi, kila mmoja na jambo linamshughulisha. Na pale watu wanapokuwa kwa Arafa, kila mmoja na kile kinachomshughulisha. Kuna wengine hata wako sehemu ya Arafa wanashughulishwa na kuchat na kuangalia angalia kama ni Facebook kama ni nini. Hili si jambo la kushangaza, tunalishangaa ikiwa hatujaliona, tunasikia kwa mashehe. Lakini pindi utakapoenda kule hautashangaa, utayaona haya. Kama vile Waarabu wanatoka kufanya umra na wanaketi nje, wanavuta sigara zao bila wasiwasi, na hapo hapo wamevaa ihram. Lakini huku kwetu tukiambiana hayo tunasema haiwezekani, kwa sababu alhamdulillah Al-Kaaba haiko karibu na sisi, lakini Allah amejalia nyoyo zetu ziwe na chembe chembe za iman. Ndo mambo kama haya tunaona mazito kwa mtizamo wetu. Wa indama yashrabu an-nasu min ma'i zamzamin yaduru fi mukhayalatihim ash-shurbu min hawdhi an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawm al-qiyama. Na pale watu koo zimekauka, wanakimbilia kunywa maji ya Zamzam, wanaweka katika taswira yao na fikra yao kama siku ile ya Kiyama watu watakapokimbia katika dimbwi na haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapate kunywa katika maji yale ambayo kwamba ni meupe kushinda maziwa, ni matamu kushinda asali. Hapa duniani wakiwa haji wanakunywa maji ya Zamzam, upige taswira na siku hiyo, siku hiyo ya Kiyama. Malaki Abdullah Hasan al-Basri anasema ma baluka bi aqwamin qamu lillahi 50,000 sana lam yaakulu fiha akla wa lam yashrabu fiha sharba hatta inqata'at a'naquhum 'atsha wahtaraqat ajwafuhum jaw'a. Waonaje watu ambao kwamba wamesimama miaka 50,000, muda mrefu sana, miaka 50,000. Manake hiyo ni kabla bado hawajahukumiwa. Ndio watu watakimbia kwa Mtume Muhammad waombe kwanza shafaa, Allah apitishe hukumu yake. Hawajakunywa maji miaka 50,000, hawajakula chakula miaka 50,000, mpaka shingo zao zimekatika kwa kiu na matumbo yao yameungua kwa njaa. Lakini hawa mara nyingi itakuwa ni makafiri. Waumini wa kweli hii miaka 50,000 wataona ni sawa sawa na muda mfupi sana. Wewe hapa duniani unaweza vumilia siku ngapi usinywe maji? Sasa watu wanakimbilia maji ya Zamzam kama vile waumini watakavyokimbilia maji ya haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Jambo lingine, nikifunga khutba yangu ya mwanzo, hii ibada ya hija inatukumbusha na siku ya Kiyama, kwa sababu pale utakapokuwa kiwanjani, utakapokuwa sehemu ile ya Arafa, watu wananyenyekea kuomba, jua ni kali, linaumiza sana, lazima ujikaze vizuri. Wamwomba Allah na jua linakupiga, wengine wanaanguka hapo hapo, wana faint kwa jua kali lilioko. Lakini subhana malik al-Quddus, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jua litateremshwa hadi maili moja. Waislamu, sasa hii tushajiuliza hili jua ambalo kwamba sisi hapa tunaliona ni kali hadi tunatafuta kivuli, lina umbali gani baina yetu na huko lilipo? Wanasayansi wanasema umbali wake ni kipimo cha maili milioni 93. Jua lilipo na sisi pale tunapoishi, masafa yake ni maili milioni 93. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema litashukishwa jua hilo hadi ibakie maili moja peke yake, yani maili milioni 92 laki 9 99,999 zitatolewa zote, ziteremshwe mpaka ibaki maili moja. Jua liwe juu ya utosi wetu, na kila mmoja atamwaya jasho kwa kiasi cha madhambi yake aliyokuwa akiyafanya duniani, mpaka wengine watazama ndani ya majasho yao kwa wingi wa majasho. Subhanallah. Ya Rabbana inna la nasbiru ala harri shamsika fakaifa nasbiru ala harri narik. Ewe Mola wetu, sisi hatuna uwezo wa kusubiria ukali wa jua lako, vipi tutasubiria ukali wa moto wako? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Nahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mcha Allah tabaraka wa taala. Fattaqullah haqqa taqwa fa inna ajsadana ala an-nari la taqwa. Waraqibuhu fi sirri wan najwa wahasibu anfusakum ma dumtum fi zamani al-imhal wa'malu liyawmi al-'ardi 'ala al-kabir al-muta'al wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ibadallah, fakama anna al-hajj la budda lahu min al-isti'dad al-mubakkir, فيوم القيامة لا بد من الاستعداد له ومحاسبة النفس على تقصيرها والعودة إلى الطريق الصحيح، فلا يزال في الوقت متسع. فالحاج عندما ينصرف من الحج فانصرافه يكون إلى أهله وأبنائه. والفارق هذه المرة أن الانصراف من اليوم الآخر لن يكون إلى الأهل والأولاد، بل إلى جنة أو نار. وبعد حساب فلنعد العدة ونحزم الأمتعة ونمضي في طريق سوي لنتسامح مع من أخطأنا في حقه ونتنازل عمن أخطأ في حقنا. ولا شك أن هذه الأيام تضاعف فيها الأجور والحسنات. Waja wa Allah, kama vile anayetaka kuhiji ni lazima ajiandae mapema, basi siku ya Kiyama ni lazima tujiandae nayo na tuhisabu nafsi zetu kwa mapungufu tulionayo na turudi kwa njia iliyokuwa sahihi, kwani wakati bado uko na wasaa. Yule mwenye kuhiji anapoondoka kwenda kuhiji, basi kuondoka kwake anaondoka kuwaacha watu wake na watoto wake. Na tofauti mara hii, yule anayeondoka kwenda siku ya Kiyama na ya mwisho hataenda huko isipokuwa ataacha watu wake na watoto wake. Sio hilo peke yake, bali zaidi ya kuumiza ni pale utakapoachana nao na wengine kuingia peponi, wengine kuingia motoni. Baada ya kufanyika hisabu, basi tujiandae vizuri na safari hii iliyokuwa ndefu zaidi, manake ni safari isiyokuwa na maregeo, ni safari lazima ujiandae nayo. Hapa duniani hautapata mahali pa kuishi mpaka ujiandae kwa kujenga, lakini kaburi lako umeliandaa hujaliandaa, ni lazima utaishi ndani yake. Hili ni jambo ambalo kwamba halina shaka tunaliamini. Na angalieni Abi Hurairah radhiyallahu anhu alipokuwa yuwataka kufariki, kuonesha hii safari ni ndefu sana, aliongea akasema, pindi alipoulizwa ni kipi kinachokuliza, Akasema, la abki ala dunyakum hadhihi almudmahillati alfaniya wala abki huznan ala firaqikum lakini safara tawil wazadi qalil. Silizwi kwa kufarikiana na nyinyi ninaowapenda, silizwi kwa kuwa mimi naiacha hii dunia, lakini kinachoniliza ni kuwa safari ninaoianza saa hizi ni ndefu na chakula cha safari yangu ni kichache mno. Kwa hiyo ni sisi, ikiwa huyu mengi yote aliyokuwa nayo hakuna hadithi tunayotaja isipokuwa tusema an Abi Huraira, na bado yosema amejiandaa na vitu vichache katika safari yake. Je, sisi tumejiandaa na vitu vingapi? Je, sisi tumejiandaa na lipi hasa na siku hii nzito ambayo kwamba ni siku ya Kiyama? Twendeni Waislamu, linatasamaha ma'a man akhtana fi haqqihi, tusameheane na tuwasamehe wale tuliowakosea katika haki zao. Wanatanazalu amman akhtaa fi haqqina, na tuwasamehe wale waliotukosea sisi kwa haki zetu. Wala shakka anna hadhihi al-ayyama tudhaafu fiha al-ujur wal hasanat, na hakuna shaka kwamba haya masiku inaongezwa maradufu malipo na mazuri unayoyafanya. Falnubadir walnastaghilla alfursata, tukimbilie na tufaidike na fursa tuliyopewa. Fahadhihi alayamu lan tauda, haya masiku hayatarudi tena. Walaalla muhasabatana lianfusina tusfiru an qararatin rubbama tughayyiru hayatana lilafdal, na huenda sisi tukihesabu nafsi zetu itapelekea tuchukue maamuzi mazuri yatakayobadilisha hali zetu kuwa ni mzuri zaidi. Watadfa'una limazidin min at-ta'ati walqurbi ila Allah subhanahu, na itachangia kutuhimiza kufanya mengi mazuri na kuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Islam, hija inatukumbusha na akhira, na wasikumbuke akhira tu wale walioenda haji. Hata sisi tuliobaki hapa kila wakati tunatakiwa tuikumbuke siku ya akhira. Walkaysu man dana nafsah wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha watamanna lillahi alamani. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake na afanye mazuri atakaomnufaisha baada ya kifo chake biidhnillah, na aliyezembea ni yule anayetii nafsi yake na anatekeleza matamanio ya hawa zake, kisha anatamani mazuri kwa Mola wake. Aljazau min jinsi al-amal, malipo yako kulingana na yale mazuri utakayoyafanya, na aliyefanya mazuri awe na bishara kupata malipo mazuri, na Allah atudumishe tukifanya mazuri, na aliyefanya maovu awe na bishara kupata malipo kulingana na maovu yake, na Allah tufanyie wepesi kujivua na madhambi mengi tuliyokuwa nayo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، Nastaghfiruka wa atubu ilaik.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.